Hayawi hayawi, mtazamaji wa Inland Online TV, hatimaye ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na wengi imefika. Inland Talent Search ya mwaka 2023 ndo leo ambayo ilikuwa inasubiriwa na wengi. Kwa wale ambao mlikuwa mmejiandaa kwa vipaji mbalimbali, yawezekana kusherehesha, kuimba, yawezekana wapo wengine ambao ni waigizaji, wapo wengine ambao ni wamejaliwa karama mbalimbali ambazo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Siku ya leo imefika, na hapa tulipo tupo ndani ya Inland Radio, ambapo eneo hili muda sio mrefu tutaelekea kule ambako kumeandaliwa kwa ajili ya lile tukio kubwa la kusaka vipaji mbalimbali. Samuel Chemu, na kuona umejipanga vizuri kabisa.
Naam. Tumejipanga vizuri kabisa na jambo ambalo tunashukuru Mungu ni kwamba ili siku sasa ambayo tulikuwa tukiisubiri ndo leo. Na kikubwa zaidi ni kwamba tunashukuru watu mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya usahili, kama ulivyotangulia kusema pale kwamba vipaji mbalimbali leo vitaangaziwa.
Ndio.
Basi na sisi tunasubiri kuona ni akina nani sasa ambao wako vizuri kwenye uimbaji, kwenye utangazaji, kwenye uchekeshaji na kadhalika.
Na naamini unavyozungumza hivyo tumeona washiriki tayari wamefika na wakiwa pale mapokezi wamekuja na silaha nzito nzito. Sio kwamba nasema silaha zipi hizi ukafikiri mabomu au kuna ya nyuklia, ni zile silaha zao ambao yawezekana yeye akisema yeye ni mwimbaji mtengenezaji labda wa majitaa akafika na jitaa lake.
Ndio.
Kama yeye ni mwimbaji labda akaona afike na nyenzo zake muhimu. Sasa kwa wale ambao wewe mwenyewe ni umeshuhudia, kipi ambacho umekishuhudia siku ya leo?
Ndio. Ambacho nimekishuhudia zaidi ni kwamba watu wanajiamini, watu wamejitokeza kwa wingi alafu wanajiamini. Na kikubwa zaidi ni kwamba unajua kwenye kujiamini mtu siku zote unapokuwa unajijua kabisa kwamba mimi na uwezo wa kufanya jambo fulani, lazima ujiamini.
Yes.
Na vijana sijaona hata mwenye hofu. Watu wote wanasubiri kuona kwamba nini hasa ambacho kitatokea leo. Ndio.
Lakini basi muda huu tusonge mbele, tuelekee kule kwa wale ambao wamefika ni washiriki, tuone nao wanazungumzieje, kwa sababu umezungumza ukasema kwamba wao hawana hofu. Je, yaliyomo yamo?
Asante sana. Kwa majina ninaitwa Lea Emmanuel au Lea Shilinde, yote ni majina yangu.
Okay, Lea Shilinde, umetokea wapi?
Nimetokea Kiloleli.
Aha, kumbe hapa hapa jijini Mwanza, nilifikiri labda nje ya jiji la Mwanza.
Hapana, hapa hapa.
Ehe, kwa ile fomu ambayo ulichukua na ukaijaza, wewe ulijaza katika kipaji gani?
Nilijaza vipaji vingi sana.
Ehe, mojawapo.
Kuimba. Kuimba nimeanza tangu nikiwa mtoto mdogo, nikiwa chekechea, nikiwa Sunday school mpaka hapa nilikofika leo. Ni labda tuimbe.
Ah, sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya kwanza na ya pili.
Karibu.
Asante. Kwako Bwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate huruma jamani.
Jina langu naitwa Pardon Modest Kasike.
Ndiyo, tunashuhudia kwamba leo ni siku ambayo ilikuwa nasubiria na wengi, na hata wewe mwenyewe ulikuwa unauliza maswali, hii itafika lini? Hatimaye imefika. Mtaarifu yule ambaye anakutizama wakati huu, umekuja na kitu gani ambacho wewe unaona ni cha kipekee kutuletea siku ya leo?
Kiukweli kwanza natoa shukrani kwa redio kuandaa kipindi cha namna hii. Ni mara nyingi nilikuwa napenda kuwazia sana ni lini watu wenye vipaji tutapewa kipaumbele kuja kutoa mawazo yetu na kuonyesha vitu vyetu.
Ndiyo.
Mimi mojawapo ambacho nilifurahia kuja nacho ni vipaji ambavyo Mungu aliweza kunibariki na vipaji vya aina nyingi sana.
Mojawapo ni kipi? Yawezekana unasema vingi, tutambue kimoja au tutambue viwili vitatu.
Mojawapo Mungu ameweza kunisaidia kunipa vipaji ambavyo sijasomea. Kwanza cha kwanza naunda gitaa za umeme na zisizotumia umeme. Pia napiga gitaa pia. Pia nashona aina mbalimbali za mabegi na mikoba ya kina mama. Pia ni mtengenezaji wa maspika. Nashona mabegi ya vinanda hivi, makeyboard haya na begi za magitaa.
Ndio.
Hivyo ni baadhi tu, ni vingine naviweka kama akiba tu.
Hongera sana kwa sababu umezungumza hivyo, nimeona tunasema zana zana zako tumeziona pale mapokezi, nikajiuliza vipi hao, mbona kuna majitaa mengi leo kunani? Kumbe wewe ndio umefika navyo. Hebu kwa dakika chache tu zungumza na wale ambao yawezekana yamkini wamekata tamaa, wanaona shughuli zao za mikono haziendi, anapambana kila siku lakini hafanikiwi. Lakini wewe umesema vipaji vyako hujasomea, ni umejaliwa na Mwenyezi Mungu. Unawaambia nini? Na tunakuona wewe ni mtu mzima, sio kama hao washiriki wengi ambao ni vijana.
Ya, ningependa kuwasa vijana kwa hali ya sasa wasidharau vipaji walivyo navyo. Cha kwanza, kipaji kimenifanya mimi kuishi.
Maisha mazuri tu. Nimeweza kujenga, nimeweza kukaa na familia yangu. Kwa hiyo kipaji ni kitu cha kwanza cha kuheshimu sana, kwa sababu Mungu anapokupa wengine akawanyima, amekuthamini. Kwa hiyo vijana wathamini vipaji. Vipaji kwa kweli ni maisha, ni ajira.
Okay, nikutakia ushiriki mwema kule na ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Asante sana, amina.
Amina. Ni kuachie kijiti hiki uendelee na baadhi ya washiriki.
Na mtazamaji wa Inland Online TV, kama ambavyo unafahamu kwamba zoezi hili la usaili la Inland Talent Search kwa mwaka huu 2023 linaendelea hapa katika studio za Inland Radio, na kama ambavyo umeshuhudia watu mbalimbali wamefika hapa ambao tayari wameshajisajili kwa ajili ya kuanza na zoezi hili, lakini hapa tuko na majaji ambao wao ndio watabainisha sasa kwamba fulani ana kipaji, fulani hana kipaji. Niko na Chief Judge hapa. Bwana Yesu asifiwe ndugu yangu.
Amina, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina sana. Hongera sana majukumu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeumbiwa majukumu na lengo pia la kuwepo hapa ni kukamilisha mwili wa Kristo.
Ndio. Ndio.
Kwa mwili wa Kristo una mengi, ikiwemo pia swala la uimbaji, kwa hiyo utangazaji pia, pande wa kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuko hapa leo tukitaka kushuhudia na kuona ndugu zetu ambao kwa namna moja mapekee wana vipaji vya kuyatenda hayo, lakini hawakupata nafasi. Kwa hiyo leo tutawatizama kwamba je, ni akina nani hao na watapata nafasi.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumeona kidogo mrejesho umekuwa ni mzuri na wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana kwamba wale ambao watakao shinda sasa katika usaili huu, zawadi zipi sasa watapata, ama je watapata wale ambao ni watangazaji watapata nafasi ya kuwa Inland Radio ama utaratibu ukoje?
Naam, pengine nachelea kulitolea majibu hilo kwa sababu mimi ni judge, lakini mipango yote imeandaliwa na redio.
Ndio.
Kwa hiyo wao ndo wanajua kwamba nini nitakifanya. Mimi kubwa kwangu ni kuhakikisha kwamba nimewaletea yule mtu kweli ambaye ana kipaji, nimemsikiliza, nimemwona kweli anacho kipaji na mkabidhi kwa uongozi kwamba huyu ameweza kuwa na hiyo na hicho kitu ambacho tunakitafuta. Sasa wao ndo watakuwa na majibu kwamba wanawapeleka wapi, watafanyaje, lakini langu mimi ni kujaji tu.
Wataamua sasa. Sawa sawa. Neno lako la mwisho sasa kwa washiriki ni lipi?
Pengine tu niwaambie washiriki kwamba haya si mashindano. Wasichukulie kwamba haya ni mashindano. Hapa ni kutafuta vipaji. Kwa hiyo mtu anapoingia katika chumba kile basi asione kwamba anakwenda kushindana, pengine yamkini mwenzake ambaye ametoka humo kwenye kile chumba labda wanajuana huko mtaani, kwa sababu tunasema dunia ni kijiji, watu wanakutana.
Ndio.
Asije akahofia kwamba yeye aliyotoka huko ni mkali, kwa mimi nikienda pale nitaonekana siwezi. Hatushindani. Kwa hiyo wao waje, kile ambacho amejaliwa, kipawa ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu akionyeshe. Kama anaimba yeye aingie aimbe kweli, kama ni mtangazaji aje aonyeshe kipaji chake cha kutangaza. Yes.
Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa redio zetu za Inland FM Radio pamoja na TV yetu Inland TV, tunapenda kuwatangazia kwamba hayawi hayawi yamekuwa. Leo ndo ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, siku ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu, ni siku ya Inland Talent Search 2023.
Asante, asante, asante. Hapo unatangaza cha redio cha TV.
Hapa niko TV.
Uko TV.
They are live.
Uko TV. Hebu twende kwenye redio. Twende upande wa redio. Nimeona hapa unatangaza TV na redioni. Tangaza redioni.
Imetimia saa 6 kamili mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Msomaji wako ni mimi Stefano Robert wa Inland FM. Kwanza ni muhtasari wake. Waziri Mkuu mwenye dhamana Kassim Majaliwa ameongea na wakulima mkoani Mara huku akiwasihi kwamba watumie chakula kwa bajeti. Aliyekuwa rais wa Kenya Jomo Kenyatta ameongea na wanafunzi wa chuo cha Nairobi huku akiwaambia kwamba wajikite sana katika masomo ya kujiajiri. Habari kamili. Aliyekuwa waziri mkuu mwenye dhamana Kassim Majaliwa ameongea na wananchi wa mkoani Mara huku akiwasia kwamba watumie chakula kwa bajeti, maana imesadikika ya kwamba hali ya mabadiliko ya nchi haieleweki. Haya ameyasema waziri huyo alipokuwa katika ziara yake ya uzinduzi wa mradi ambao ni mradi wa umwagiliaji unaogharimu pesa za Kitanzania bilioni 1.1. Waziri huyo amezidi kuwasisitiza Watanzania hawa akiwaambia kwamba huenda ipo siku kulingana na mabadiliko ya tabia nchi, huenda ipo siku wasije wakaomba vyakula maghalani na vikaisha.
Tabora.
Imetosha. Nahitaji hiyo ni habari. Sasa kuna vipindi pia kwenye redio. Sasa hebu ni kwa sababu muda ule unafanya TV, umeona umeibuka na michezo, kipindi cha michezo. Huko kwenye redio umekuja na habari.
Habari.
Sasa
Tumemsikia, si ndio? Tunataka mshiriki mwingine.
Tunashukuru bwana.
Nashukuru, endelea kusubiri.
Asante kwa kushiriki.
Tusubiri. Karibu bwana.
Asante.
Unaitwa nani?
Justini Onesmo Nestori Ilemela, ndio, cha utangazaji pia na uimbaji.
Unatokea wapi Justin? Ilemela. Una kipaji cha nini? Unajua kutangaza.
Yeah.
Tuanze na utangazaji, tuna dakika moja.
Dakika moja.
Tuonyeshe uwezo wako katika kutangaza.
Okay. Ifuatayo ni taarifa ya habari. Mimi ni Justin Moshi na inaileta kwako. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewaagiza mamlaka mapato nchini TRA kuhakikisha wanakusanya mapato ili kuweza kujenga serikali. Na bungeni, wabunge 12 wajihuzuru baada ya sakata la mahojiano na kuwasilisha. Asanteni.
Tofauti na taarifa ya habari kwenye utangazaji, unaweza ukafanya kitu gani kingine?
Labda kusoma gazeti.
Kusoma gazeti.
Yes. Au kutangaza kitu.
Kutangaza kitu? Hebu tangaza hicho kitu.
Kama nini?
Kwa mfano labda natangaza labda ili karatasi iweze kununuliwa kwenye biashara.
Kwa hiyo kama bidhaa sasa unaitangaza.
Ndio.
Una bidhaa gani hapo mkononi?
Kwa mfano niseme labda hii friji tuchukue mfano. Ndio.
Tangaza.
Tutangazie sasa.
Okay. Habari zenu wananchi ambao mmesimama kunitazama kwa siku ya leo. Na leo tumewaletea friji ambazo ni bora kabisa, ambazo ni madhubuti kwa ajili ya kugandisha maji yako. Unaweza kuona namna gani vipi friji zetu ni original na ni imara, ambayo inapatikana kwa bei nafuu. Tumekuletea friji ambayo inaweza kufanya maji yako yakawa bora zaidi na kuwa na uhai kwenye maisha yako. Karibu uweze kujiunga nasi uweze kupata friji nzuri ambayo ni ubora wa hali ya juu. Mimi ni Justin Moshi ambaye nakuletea friji hizi. Zimetengenezwa katika ubora wa hali ya juu.
Asante, asante, asante.
Umesema pia mwimbaji?
Yes.
Okay. Nyimbo za aje?
Gospel.
Okay. Tunaweza tukasikia?
Yes. Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, aso kwambeti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu.
Nashukuru. Basi, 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 basi. Bwana Justin.
Ndio.
Unataka kipaji chako kifike wapi cha uimbaji?
Lengo langu nataka kiwafikie watu. Yes. Kisiwe cha kwangu bali kiwe cha watu, waweze kutizama watu na kiweze kuwafikia na nifikishe kile na kile ninachokusudia kuwafikishia watu.
Sawa.
Okay.
Ndio.
Asante kwa kushiriki.
Asante pia.
Unaitwa nani?
Kwa majina yetu Mariam John, tokea Mwanza Sweuka.
Kahama.
Kipaji gani?
Cha uigizaji. Uigizaji.
Karibu sana kuigiza.
Asante. Katika kuigiza ningependa labda kama kusimulia kama movie fulani au kama familia moja ina
Hebu vuta pumzi, vuta pumzi, vuta pumzi, vuta pumzi. Jiachie, usihofu, sawa?
Una wasiwasi?
Acha wasiwasi.
Una umri gani kwanza?
Yaani
Una umri gani?
Na miaka 20.
28?
24.
24.
24.
Nakuona ni mwananchi, unaipenda Yanga?
Naipenda sana.
Unaipenda Yanga. Kesho mnacheza.
Ndio.
Mnacheza na timu gani kesho?
Nigeria.
Sio USM Alger. Na mnacheza nao.
Umekuja na mume wako?
Nimekuja mimi kama mimi.
Umemwacha wapi?
Eh?
Umemwacha wapi mume wako?
Ah, nimekuja mimi kama mimi.
Umekuja kama wewe. Okay.
Karibu sasa Mariam.
Asante.
Wewe vuta pumzi, vuta pumzi kama hivyo, afu tuonyeshe sasa tu kama ulisema nataka tu kama unasimulia hivi. Basi tuigizie hapo tuone.
Familia moja yenye watoto wawili wa kike na baba na mama. Siku moja waliagizwa kwenda sokoni hawa watoto wa kike kwenda kuhemea. Halafu walivyorudi ile familia ghafla ilivamiwa na majambazi. Ilivyovamiwa na majambazi, kulikuwa na mali zikaporwa na wazazi na wenyewe wakauawa. Basi walivyokuwa wanarudi, yule binti mdogo alipofika akakuta ile hali, yani akakuta wale majambazi wanaondoka. Halafu huyu dada mkubwa alikuwa nyuma, alipofika yeye akajificha. Halafu yeye huyu mdogo akamuona, akaanza kupiga ukunga akilia, mama, mama, mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Baba yuko wapi? Akawakuta wamelala wameshakufa yani. Akaanza kulia. Sasa yale majambazi alikuwa karibu.
Wewe ni mwandishi wa script. Kwenye uigizaji unajua kuhusu script?
Yani ndo naanza, sijui chochote.
Ndio unaanza chochote. Na hapo sasa ushaigiza hapo.
Labda
Yaani mpaka sasa hivi umeshaigiza?
Nishaigiza.
Haya basi, tunakushukuru sana Mariam.
Asante.
Karibu kwa wakati mwingine, tusubiri.
Karibu mtumishi.
Asante.
Kitambulisho, unatoka wapi?
Majina yangu naitwa Pardon Modest Kasike, natoka Nyasaka, mtaa wa Nyanda, Nyasaka Ilemela, Mwanza hapa.
Okay.
Yeah.
Na hivyo ni vitu gani?
Hii mikoba ni vipaji nilivyo navyo mimi mwenyewe nijifunza kutengeneza mikoba ya wanawake. Pia natengeneza hizi pochi kwa ajili ya watu wanaokimbia jogging club au wanaokimbia. Mara nyingi unakuta wanahangaika kuweka simu mkononi anapokimbia hapati balance. Lakini kaona kwamba hapana, niwabunie kitu ambacho kinaweza kusaidia kwa namna ya wepesi wa kukimbia. Akiweka simu yake hapa, ina maana na wepesi kufanya zoezi lolote lile. Akiinama, akifanya nini, hata push up na nini, simu inakuwa kwenye usalama zaidi. Pia maji hayaingii. Kwa hiyo akipigiwa simu anaweza akatoa simu yake akawasiliana na mtu alafu akarudisha, baadaye akaendelea mazoezi yake. Pia hii ni pochi kwa ajili ya mtu ambaye anafanya shughuli zake, kwa wakulima, wavuvi au bodaboda au shughuli yote ya ardhi ambayo ni ujenzi na nini na nini. Hii ni kwa ajili ya wanaume, anaweka kwenye mkanda, anaweka hapa hivi. Kwa hiyo simu akiweka, simu naiweka hivi. Simu inakuwa hapa, inakuwa hapa. Kwa hiyo akipigiwa anatoa tu hapa, anavuta hapa. Kwa hiyo simu ikitoka anasikiliza, akimaliza anarudisha, akirudisha hapa anafunga, anaendelea na kazi zake kama kawaida.
Kwa nini ulikuja na huo ubunifu?
Ubunifu ni kwamba ni baada ya kuangalia changamoto.
Watu. Kwa mfano, nijaribu kuangalia kama wavuvi. Mara nyingi wanadondosha simu kwenye maji. Nikaona kwamba anapokuwa ameweka kitu kama hiki hapa, ana uhakika kwamba simu haitoki, labda itoe yeye mwenyewe. Pia nikaangalia kwa wale wajenzi. Wanapokuwa juu anaezeka, wakati mwingine simu ikiwa mfukoni inadondoka. Wakati mwingine nikaangalia pia kwenye magereji. Mtu kwenye magereji humu amejaza simu. Anapokaa anapofanya nini zinasumbua, kwa maana simu ni kubwa. Kitu kingine nikaangalia kwamba mtu anaweza kanyeshewa na mvua. Nikaona ni vizuri kutumia kitu kigumu ambacho maji hayapenyi. Kama mfugaji akiwa porini na nini, inakuwa ni rahisi kufanyaje kutunza simu yake isiharibike.
Kwa hiyo mzee wangu na kiwanda sasa cha kutengeneza hivyo.
Kwa vipaji vyangu ambavyo nimeonyesha hapa, kuna viwanda pia ni shule. Kwa akili zangu nilizonazo mimi ni shule na ni viwanda. Kwa maana na vitu vingi ambavyo navifanya.
Bado hujanijibu.
Ndio.
Kuna kiwanda unatengeneza au unaagiza?
Siagizi, nina kiwanda changu mwenyewe, natengeneza mwenyewe ofisi yangu. Mimi kama mimi. Ni vipaji vyangu nilivyo navyo nafanya mimi kama mimi.
Naona gita huko nyuma.
Yeah. Hizi gitaa nazo hizi naunda mwenyewe. Hizi ni mbao zetu Cypress. Hii nimeunda mwenyewe. Hizi pickup zote nimeunda mwenyewe. Na hii ni gari pia inatumia umeme bila umeme.
Naomba na niyo umeunda hii.
Zote nimeunda.
Okay.
Na hii hapa ni gitaa bass. Nimeunda pia. Ina switch yake hapo.
Natumia umeme pia.
Inatumia umeme pia. Unaweza kaizima au kaiwasha. Hakuna haja kumhangaisha mtu ambaye kwenye amplifier kwamba zima.
Sisi haina umeme, connect wire. Uzito eh? Naomba nishike mzee wangu. Naomba nishike.
No.
Nahisi kama uzito. Ni aina moja ya mti ama Cypress tu.
Ni Cypress hiyo. Cypress ya kutoa. Ya Buhindi tu hapo Ukerewe.
Okay, kwa hiyo umepaka rangi.
Hii imepakwa rangi. Hata
Ubora wake ukoje hii?
Basi
hizi pickup hapa nimeunda mwenyewe, na huku kuna wiring ya namna ya kuchukua sauti kupeleka kwenye amplifier. Ikikuza inaenda kwenye speaker. Yeah. Inapunguza na kuongeza. Hizo zingine ni treble za kuongeza bass na kupunguza bass.
pardon, umetengeneza vyote hivi, tukuite nani?
Yes.
Nashindwa nikuweke kwenye grupu gani?
Ni kweli unachokisema, hata wanaonitembelea huwa wanashinda kunielewa. Sana sana wanaishia kusema kwamba wewe ni genius basi. Wananiita hivyo.
Okay. Yaani naona unatengeneza pochi, unatengeneza magitaa.
Ndio.
Kuna kitu gani kingine ambacho unatengeneza tofauti na hivyo ulivyokuja navyo?
Kingine nadhani hili begi hili ni la kutunzia vinanda hivi vya makanisani. Hizi nashona mwenyewe.
Unaweza ukalinyanyua hivi kidogo.
Yeah. Nashona mwenyewe.
Zungusha tu, zungusha tu. Kwa hiyo hiyo ni begi ni ya
Hili ni begi la kuweka vinanda
No.
kuwekea vinanda makanisani.
makanisani.
Na hiyo ni begi ya kuwekea
Na baada ya kuona kwamba hivi vitu navitengeneza, nikaona gitaa kama gitaa nitengenezee begi. Hizi begi pia natengeneza mwenyewe. Begi ya gitaa.
za gitaa.
Yes.
Zinapitisha maji.
Haipitishi maji. Haipitishi maji.
Sawa, mzee wangu umekuja kwenye Inland Talent Search.
Ndio.
Wewe matarajio yako ni nini kwenye zoezi hili?
Zoezi langu hili,
Nini ambacho
cha kwanza kabisa baada ya kutangazwa, niliona kwanza ni fursa kwa vijana. Na katika hili nikaona ni vizuri hata mimi nishiriki katika kuhamasisha jamii. Vijana mara nyingi unakuta hawathamini vipaji. Na kipaji ni ajira ya kwanza kabisa katika mambo yote. Sasa nikaona ni vizuri nishiriki angalau kutia hamasa pia vijana waweze kujitambua, wasidharau vipaji walivyonavyo. Na mimi nikaona kwamba sasa ili waweze kuona nije navyo, waone kwamba kipaji kinamtoa wapi mtu na kinamfikisha wapi. Ndio maana ya kushiriki.
Sawa, hapo ndo pale wa vijana unatamani waone hivyo. Wewe mwenyewe kuna kitu gani unakiona kwamba nikishiriki mimi nitapata nini?
Cha kwanza kabisa kupitia chombo cha habari ninachokipata kwanza ni kujulikana. Taifa lijue kwamba Inland FM wameandaa kipindi ambacho kimeibua watu wenye vipaji. Kwa mfano kama mimi, baadhi ya wengi hawanifahamu, lakini kupitia chombo hiki nina imani taarifa zitafika kwa watu, makanisa yatajua kwamba kumbe tuna mtaalamu wa gitaa, kumbe tuna mtaalamu wa mabegi, Kwa hiyo ni sehemu ya ajira na ni sehemu ambapo hata mwekezaji akiona anaweza kushawishika kupitia chombo hiki.
Ndio. Sawa, tunakupa nafasi sasa ya kuweza kuelezea unapotokea na mawasiliano yako, kwa sababu ni tunasema ni jukwaa sasa hili la wewe kuweza kujitangaza.
Yeah. Okay.
Hebu jipromote hapo.
Ya, kwa majina naitwa Pardon Modest Kasike. Anapatikana mtaa wa Nyanda, kata ya Nyasaka, wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Anashughulika na kutengeneza magitaa yanayoharibika, kuunda magitaa upya kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pia nashona mabegi ya vinanda, mabegi ya magitaa. Nafundisha pia vijana wanaohitaji kupata taaluma hizi. Kitu kingine, nina taaluma nyingi ambazo nazifanya, ambazo kwa sehemu hizi nilizokuja nazo mtu anaweza kaziona, lakini nakaribisha vyombo mbalimbali kuja kunitembelea na kuona, kujiridhisha, na kama kutakuwa na mwekezaji anayeweza kuniwezesha kupata mashine na vitu vingine, kwa maana lengo langu mimi ni kuwa na chuo cha kufundisha ufundi, pia kuwepo na karakana za ku design hizi bidhaa, angalau niweze kupanua wigo wa ajira kwa vijana, kama serikali yetu inavyohamasisha kwamba vijana wafanye kazi za mikono. Mimi ni mojawapo ambaye.
Natamani kujua.
Namba yako ya simu
Namba yangu ya simu ni 0787660153.
tena.
0787660153.
Natamani kujua una vijana wanaokusaidia au unafanya mwenyewe?
Ya vijana hawapo, wanaokuja kidogo ni watu wanakuja kujifunza na kuondoka. Lakini hivi vitu ninapovifanya mimi nimejipangia ratiba, kila siku na kitu cha kufanya, na kila muda masaa fulani na kitu cha kufanya. Kwa hiyo kwa siku naweza nikaamua kwamba nitengeneze gitaa, nitengeneze gitaa. Kesho yake naweza kujipangia kwamba ni siku ya kushona, na shona. Kwa hiyo ndani ya wiki moja vitu vinakuwa vimeshaonekana, vitu ambavyo nimefanya.
Kwa hiyo ofisini kwako sasa umetoka na vitu vyote ama kuna guitars zipo tena huko, bags zipo?
Kule zipo gitaa ambazo wanafunzi wanakuja kujifunzia au wanafundisha kupiga gitaa.
Ni mjuzi pia kupiga gitaa.
Yeah, napiga.
Okay. Umetengeneza bags, mkoba, naona kuna guitars hapo.
Ndio.
Na unasema una vijana wanawafundisha.
Ndio.
Wewe ni una taaluma haya mambo ya kuvumbua vitu hivi, kuvitengeneza. Kwa mfano gitaa zinatengenezwa kwa frequencies. Nimeona hapo kuna solo, kuna hiyo Garaton na hizo begi zake.
Ndio.
Twende kwenye mziki hapo. Ilikuwaje mpaka ukafahamu nyuzi zinavyopangwa? Naona bridge hizo.
Yeah.
Una utaalamu huu, ni umesoma sehemu au ikoje?
Utaalamu huu sikusomea sehemu yoyote na wala sijaangalizia popote pale. Kitu kilichonisaidia mimi, naweza kushukuru kwanza elimu ya enzi ya Nyerere, somo la sanaa. Na kitu kingine, baba yangu mimi hakusoma, alikuwa ni mtu wa vipaji. Nimerithi kutoka kwake. Hivi vitu mimi nimeanza kupiga gitaa nikiwa darasa la pili, kupigia kwaya kubwa. Darasa la pili. Baada ya kuona najua kupiga gitaa nikaona hapana, nisishike kupiga gitaa. Hawa wanaoweza wao wana nini? Si wana akili kama mimi? Ndio nikaanza kujifunza kutumia madebe. Nimetoka huko naendelea naendelea mpaka kufikia gitaa kuitengeneza hivi. Na nimejifunzia Mwanza hapa hapa mwaka 2006 ndio nikafaulu kupata gitaa la kwanza la kutumia umeme. Kuanzia hapo moja kwa moja ndio nikaendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nina uzoefu nacho kwa kupiga na nina uzoefu wa kufuatilia mpaka kuliunda kuanzia ubao mpaka kuifikisha hapa lilipo. Naunda mwenyewe na mambo haya wiring yote ya umeme na nini na nini yote na idea mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninapomfundisha mtu nina hakika kila ninachokichukua ni chenyewe. Hakina kasoro yoyote ile. Sikopi wala nini. Ila ni mimi mwenyewe kwa akili zangu mwenyewe najua kwamba nafanyaje.
Tunashukuru sana.
Wow.
Asante.
Asante sana mzee.
Ndio.
Tunashukuru sana Moses.
Okay, asante.